Kwanza kabisa naomba ujue mimi huwa nakubaliana na Shaban Robert alisema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka. Shaban Robert alivyosema vile, mimi nikaja nikamuedit. Nikasema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka ili mradi usivuke mstari. Kuvuka mstari kwa maana ya kwenda kuwakashifu watu kwa kabila zao, rangi zao, dini zao, umeelewa vizuri, lugha zao na vitu vingine. Kama hauleti shida hiyo, basi sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni kweli tuna mipaka, lakini kuna misingi tunaizingatia. Umeelewa vizuri? Rangi, kabila, dini, usimkashifu mtu huko, uko sawa kisanaa. Ishara tu wakazi alikuwa ambassador mzuri wa culture kwa sababu anapigania haki hapa na pale, akiona kama kuna mambo ya msingi, na kiukweli mara nyingi huwa anaongea vitu vingi sana vya msingi.
Yeah.
Umeelewa? Lakini pia nafikiri huwa anapigania hivi vitu sio kwa sababu mimi ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki nchini Tanzania. Mimi huwa napigania hivi vitu kwa sababu naamini hata kukaa uchi ni sanaa.
Okay.
Swali langu ni hiyo sanaa yako ulifanya muda gani? Unaweza kukuta ulikaa uchi lakini saa 7 mchana. Nitakuuliza wapi? Kama saa 7 mchana Kariakoo, hiyo umejiletea shida. Saa 7 mchana umejifungia ndani warehouse, una watu wazima wenzako, mna vitu vyenu vinaendelea.
Sasa Fid, ukikaa uchi ndani watu wasipokuona ni sawa, lakini ukikaa uchi alafu video ikavuja vitu kama
Hiyo sanaa. Dadangu naomba nikukumbushe, uchi ni sanaa pia. Kukaa uchi. Tofautisha kukaa uchi na kufanya matusi.
na ile okay.
Hivi ni vitu viwili tofauti ujue. Umeelewa? Kwa hiyo sanaa ni kukaa uchi. Kukaa uchi ni sanaa kwa sababu mwili wako ulivyokaa ni art. Umeona mtu unakuwa umekaa, mtu unakuwa una six pack zimejitenga, hiyo ni art. Au umekaa unabongea kitambi kimetokea, hiyo ni art pia.
Okay.
Kumbuka tunafanya sisi sote sanaa, lakini msanii namba moja ni Mungu. Kuna muda ukiangalia mbingu unaona kabisa kwamba vitu vimejipanga, kuna maua, kuna nini, vitu kama hivyo, kuna milima ndani duniani, kuna watu wametokea wamependeza na vitu kama hivyo. Mungu ndio msanii namba moja.